Kuna deep state itatuibia. Hakuna deep state ya mchana. Deep state yashindwa kuiba kiti cha MCA, itakuja kuweza kuiba kiti cha urais? Deep state na wajua, naweza nikawahesabu kwa mikono yangu, walevi watano, walevi watano, wafikirie vizuri. Huyo mwenyewe maji kila siku, yule anayemfuata rafiki yake maji, yule mwingine mzee mzima maji. Wote watupangia sisi Kenya katika ulevi, tutawaangusha asubuhi mchana. Ati ndio huwa watutisha, sijui kuna deep state gani? Deep state haitotoa kiti, deep state haitofanya nini, deep state haitofanya nini. Leave the country in peace. Uhuru, kama hata wataka hifadhi yako kidogo tu, make sure tarehe 9 utafuata kanuni za kikatiba, uende na utokomee, na wewe you are the last tragedy hii nchi itaweza kumpatia kazi kubwa kama hiyo. Hakuna sekta yoyote ambayo ameispare. Ameutukua uchumi wetu. Huyu mmoja naye akaja akajifanya hapa poti enda Naivasha, yeye ndo akaishindikiza. Yeye kwa ajili amepawa maslahi yake, na wataka watu wa kulinda maslahi. Wengine wameua uchumi wa pwani, ameua uchumi wa watu wake mwenyewe, wakulima wa masala ya maziwa. Leo yale maziwa unayonunua lita moja kwa shilingi 120, Uhuru Kenyatta anainunua kutoka mkulima kwa shilingi 20. Hiyo ni biashara ya aina gani? Dhulma ya aina gani? Uharibu biashara za wenzako kusimamisha yako, usiharibu biashara za Wakenya kusimamisha ya familia yako, alafu leo wataka kutupangia succession. Huwezi kujipangia wewe mwenyewe, wacha kupanga succession ya Kenya. Na eti munatoa vitisho hati hamuto hand over kwa Ruto. Muta hand over kwa Ruto asubuhi mapema, muta hand over. Raila ni mzee wetu, sina shida naye kibinafsi, lakini wakati muhimu wa pwani Raila alitusaliti. Sisi si Wajaluo, lakini tuko na ndugu zetu Wajaluo hapo, sio? Sisi tunashirikiana na Raila kwa maadili yake kutetea Wakenya, kutetea taifa la Kenya, na huja nafasi katika ulimwengu, maisha ya mtu usilipate lile ambalo walitafuta. Ni Mungu, na usipolipata usisaliti wa Kenya. Yeye pia mmoja aliishindikiza SGR kwa sababu ya kupawa pesa na wafanyabiashara, akazika umma wa Mombasa. Ndio sasa kuna mwingine naye alisema atamnunua, tayari tunampa kiwanja bure hapo Buxton, na kile kiwanja atakiregesha na atalipa. Na wale ambao walikuwa katika masala haya ya kudhulumu watu wa Buxton na kujaribu kubinafsisha rasilimali ya Wakenya pia watalipa. Huu ni wakati sasa wa marudi ya kuhakikisha tumelinda public interest. Ati oh, mimi nilikwenda Dubai, oh, mimi ninakwenda Singapore nkaona. Kwani sisi pia tuna Google? Nkafikiria sisi hatuwezi kujenga nyumba kaa hii. Watu wajenga miaka yote, wewe wafikiria. Hatutaki kuwa Dubai, hatutaki kuwa Singapore, tunataka kuwa Mombasa ambao ni mfano wa kila mtu mwingine ndani ya Afrika nzima. We can create the biggest GDP ndani ya Kenya na ndani ya region yetu. Wewe wafikiria wa Kenya wamemwona Mudavadi kuanzia, mimi namsikia Mudavadi kuanzia niko high school mpaka sasa. Sisi Domoko ndio twa wazee wa mji. Wazee wetu wote wametuondokea, kina Kajembe wankwenda mbele ya haki, kina Mwahima wankwenda mbele ya haki, sisi ndio wazee bado tu. Mudavadi na Kalonzo na Raila tu wataka tu bado. Ati sasa wataka kuipanua, ati wataka kuipanua, wataka kupanua katiba sasa, yale mambo wasiyoweza kuyafanya nje ya serikali wayafanye ndani ya serikali, iwe ni mamotorcade na manini na manini. Sisi wawakilishi wa kwenda kumuunga Joho mkono bila mipaka, kwenda kumwimbia Raila mashairi.
Sasa muukomeshe ili mujipe heshima. Kwa hivyo sisi tutapigana vita vya kisiasa ndani ya Likoni kuhakikisha hii Likoni imekomboka, not because hakuna mtu hatumpendi, lakini tunataka kuhakikisha tumezamisha uongozi duni, tumebuni uongozi ambao utashirikiana county, utashirikiana national level, ili tuweze kujumlisha yale maadili na maazimio yetu. Untegea ati Ruto apigwa vita, untegea ati usijui itakwenda vipi. Sisi na Mohamed tukienda tukaingia, tushaeka msingi, ajaribu uje basi. Wajua wewe zungumza tu huko, lakini hivi vyuma vya reli utaviona wakati ukifika na ushafika. It is not an easy game. Wajua watu wafikiria sisi tuna hizi cheche cheche. Sheikh, watu wetu wako katika hali mbaya. Jamii iko katika hali duni. Wewe unkaa kila wakati kutukana wenzako, sijui kusema hivi hata wewe uogopewe. Hakuna mtu ataogopa mtu mwingine yote. Ati kila mtu yuko around Hassan Joho aendorse. Hassan Joho hata akisimamia UMCA ndani ya Mombasa leo, mahali popote ataangushwa. Hakuna mahali popote ndani ya pwani ambapo ODM itaweza kushinda UDA. Nowhere. Hii wheelbarrow ni chuma. Wale wasema wao chungwa moja, chungwa moja hilo haliishi tu. Eh? Kwa hivyo tukijaliwa sisi twajipanga kama vile Ruto alivyojipanga. Wewe ukiangalia leo katika Sunday Nation na magazeti na vyombo vya habari, watapatapa waambiwa paka waingie ndani ya super coalition ndio waweze kushindana na Hustler Nation. Sisi twasema watu kwa hiyo coalition na waalike hata guest player. Sisi tunjipanga kitambo sana, tuko tayari kwa uchaguzi hata sasa hivi. Ashikane Raila, ashikane Uhuru, ashikane Mudavadi, ashikane Kalonzo, ashikane Gideon Moi, ashikane yoyote na Murathe na Atwoli. Lakini asubuhi mapema tutawabwaga. Namwambia Uhuru Kenyatta, wewe huna jambo jipya lingine lolote weza fanya ndani ya Kenya. Sisi it is time to go. Tarehe 9 August 2022, you must leave. Go. You, Uhuru Kenyatta ndio ile wazungu wanasema was the biggest tragedy of our time. Tusipigie tena mtu kura kwa kabila yake, kwa kizazi chake, ama kwa pesa yake. Tulimpigia kwa hayo misingi mitatu peke yake, na alhamdulillah ametuonesha dhahiri ukabila haujengi, jina halijengi, wala pesa hazijengi. Linalojenga ni maadili na matendo ya mtu. Kabla hujaanza kubweka juu ya UDA, start to understand the philosophy of UDA. Katiba ilipokuwa ikiandikwa, mimi na Muhammad tulikuwako. UDA ikibuniwa, sisi tulikuwa tunyosha mkono. Kuna founders 28. Mimi ni founder number 10, kadi yangu iko. Nikikwambia hivi ndio msimamo.